Bwana Odinga na watu yako, mkitaka kurudi kwa barabara mrudi, bora msiharibu mali ya Wakenya, bora msitume watu kuiba mali ya Wakenya. Na mimi naona they are trying to intimidate the Inspector General of Police, Japhet Koome. I want to assure the IG, continue doing your work. You are very professional IG doing your work professionally. All you did is to protect life and property. Had they not come to the streets, there would have been no issue between the police and the demonstrators. So let them keep their people at home. Then there will be no problem with the police. In fact, the people who should be taken to ICC are those Azimio characters who have destroyed life, property belonging to the people of Kenya. So I want to assure the IG of Kenya that the government of President William Ruto will protect you fully, and you should not be intimidated. You should not be harassed by anybody. You are doing a good job, and you should continue doing your job to protect life and property.
Na ndio sababu tunauliza maofisa wetu, hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki. Count on the Inspector General will stand with you. Msitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa, ni kusema shika polisi, shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi? Ni kule nje tu kusema shika fulani, shika fulani, shika polisi huyu. Sasa njameni, amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa mishale, ako na bunduki. Jameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo?
Usijaribu officers. Sasa wewe unakuja kutisha mtu na iko na bunduki. Sioni kama kuchukua mayai kutupa kwa hii ukuta. Si mayai yako itavunjika. Tukubaliane that police officers must first protect themselves for them to protect the rest of us. So let nobody try them, because hiyo itakuwa ni ujeuri na ni mambo ambaye hawezekani.